Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, leo tunayo bahati ya kutafakari pamoja somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, ile sura ya 5 aya 17 mpaka ya 19, na nitalisoma. Msidhani ya kuwa nimekuja kutangua sheria ya Mose na mafundisho ya manabii. Sikuja kutangua bali kukamilisha. Kweli nawaambieni, mpaka hapo mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa, mpaka yote yametimia. Basi yeyote atakayevunja hata amri moja ndogo kuliko zote na kuwafundisha wengine wafanye hivyo, huyo atakuwa mdogo kabisa katika utawala wa mbinguni. Lakini yule atakayeishika na kuwafundisha wengine, huyo atakuwa mkubwa katika utawala wa mbinguni. Pendwa msikilizaji, karibu tutafakari neno hili la Mungu. Neno hili la Mungu kwa namna ya pekee linatualika, linatuambia kwamba daima tuwe tayari kusikiliza sauti ya Mungu, kusikiliza ujumbe wa Mungu, kusikiliza neno lake na kuwa watendaji. Katika maisha ya watakatifu, Mtakatifu Benedikto, mwanzilishi wa shirika la wa Benediktino, alifundisha anakuandika katika sheria ya jumuiya yake ya shirika hilo la Benediktino. Aliandika maneno haya ambayo nimeyatafsiri: sikiliza kwa umakini mwanangu, mafundisho ya Bwana wako, yapokee uyatekeleze kwa uaminifu. Sikiliza vizuri kwa sikio la moyo wako, hivyo matunda ya utii wako yatakuleta na kukuweka karibu na Bwana wako hata kama ulimkaidi. Mtakatifu Benedikto anakazia utii, utii unaotoka moyoni, wa kupokea ile kanuni, ile sheria ambayo aliwapa wafuasi wake waitekeleze, kwani aliona kwamba kwa kuitii na kuitekeleza hawa wamonaki watakuwa watakatifu, watakuwa wema na watavutia wengine kujiunga nao. Swala la utii, mpendwa msikilizaji, ni nyeti na muhimu sana kwa kila mmoja wetu ambao sisi tu watoto wa Mungu na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukumbuke hata katika misemo yetu ya kila siku tunasema utii ni bora kuliko sadaka. Tunapopeana majukumu, mzazi anapomuita mtoto, mwalimu anapokuwa anafundisha darasani, daktari anapokuwa anamwelekeza mgonjwa, mkuu wa kitengo akiwa anaelekeza wengine, daima anategemea utii wa wale wanaoelekezwa kusudi fanaka ipatikane. Ndiyo maana tunasema utii ni bora kuliko sadaka. Sasa kama utii ni bora kuliko sadaka, swali muhimu, je, tunatekeleza hilo? Je, sisi tu watii? Bwana wetu Yesu Kristo anatambua kwamba mwanadamu kwa maelekeo yake si mtii, na ndiyo maana katika somo tulilosoma la Injili anatuhimiza, anatukumbusha kwamba tuwe watii. Tuwe watii kwa neno la Mungu, tuwe watii kwa amri zake, tuwe watii kwa wakubwa wetu, kwa kanisa, kwa viongozi na kwa wote tunaokutana nao ambao wanalo la kutuambia ama la kutuelekeza lililo jema na la kujenga. Tukiangalia katika Agano la Kale, Musa Aliowatoa na kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, wakati wakiwa kule jangwani, aliwaandikia maneno haya mazito katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Aliwaambia, na nitasoma: Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo na kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 aya ya 5 mpaka ya 6. Waisraeli walitii na wakatenda alivyowaambia Musa. Na katika maandiko matakatifu tunasoma pale walipokaidi, wakakosa utii, wakazipurugusha amri za Mungu, waliadhibiwa kiasi hata kwamba wanapelekwa utumwani Babeli kwa sababu walikosa utii kwa neno la Mungu na kwa maagizo ya Mungu. Suala la utii kwa kizazi cha sasa lina utata. Hata kwa wengine linaleta ukakasi. Mtu anasema ama anajiuliza, kwa nini ni mtii huyu? Kwa nini mtii yule? Kwa nini mtii huyu kiongozi? Kwa nini msikilize? Au anasema sheria na kanuni hizi hazifai, zimepitwa na wakati. Anajisikia mwenyewe. Na hata wengine wanadiriki kusema amri za Mungu zimepitwa na wakati. Huko ni kukosa utii. Ni muhimu basi, mpendwa msikilizaji, kusisitiza kuwa Yesu anasema kwa uzito na ni agizo. Narudia tena, anasema kwa uzito na ni agizo. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ni Injili ile ya Mathayo sura ile ya 5 aya 19. Mpendwa msikilizaji, utii kwa binadamu unamwezesha afaulu katika mengi: maisha ya kawaida, ya kiuchumi, ya kijamii na ya kiroho. Maisha ya Mkristo pasipo utii kwa amri za Mungu hawezi kuwa mtu wa sala na kazi. Na sala na kazi ndivyo vinavyomjenga mtoto wa Mungu. Kama hana utii, mwanadamu hawezi kujitambua. Utii unamfanya mtu ajitambue ni nani, yuko wapi, anafanya nini na anakwenda wapi. Utii unamfanya ajitambue na ashirikiane na wengine. Ashirikiane na wengine ni wakati wote katika mambo yote yaliyo ya tija, yaliyo ya mema na yenye kumpendeza Mungu. Na kamwe hawezi kuwa mwajibikaji katika maisha ya kila siku kama hana utii. Ebu mpendwa msikilizaji, tafakari pale ambapo ulikosa utii, ukatenda yale yako ya binafsi, ukakataa lile ambalo ni jema na uliloagizwa, matokeo yake yalikuwa nini? Wewe unajua. Zaidi ya hayo, utii unamwezesha mtu kuwa na ushirikiano mwema na wenzake, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa amani na haki, mtu mwaminifu, mwajibikaji mzuri katika shughuli zote za roho na mwili, katika shughuli za maendeleo na za ustawi wa jamii. Na hata maisha bora ya familia yanajengwa kwenye utii. Mke anamtii mume, mume anamtii mke, watoto wanawatii wazazi, na kwa utii huo watoto wanapata malezi na wote katika ile familia wanaleana. Pasipo utii hakuna malezi bora. Malezi mema siku zote yanategemea usikivu na utii. Malezi bora siku zote yanategemea utii na usikivu.
Mpendwa msikilizaji, maneno ya Yesu leo hii yanakuja kwetu kama mwalimu anatufundisha tuwe watii. Yesu ni mwalimu wa walimu, anatufundisha tuwe watii. Wakati wa kipindi hiki cha Kwaresma, hebu tuisikie sauti hiyo ikituita tuwe watii kwa neno la Mungu, tuwe watii kwa ujumbe ule tuliopewa na maaskofu wetu, tuwe watii kwa neno la Mungu linalotuita tujirekebishe, tumrudie Mungu, tujipatanishe naye na wenzetu katika ukweli na utakatifu. Yesu yu hai katika neno lake leo na analielekeza kwetu. Utii ni muhimu, na tulipokee neno hilo ambalo linakuja kwetu. Tulipokee kwa mioyo yetu, kwa unyenyekevu wote, na tuliheshimu na tulizingatie, tulitende. Mpendwa msikilizaji, fahamu kuwa kwa utii wewe na mimi tunakuwa mwanga wa ulimwengu. Utii daima uwe mwanga katika maisha yako ya kila siku. Omba na muombe Mungu kwa namna pekee akuimarishe katika mapendo, akuimarishe katika utii, akuimarishe katika maisha ya sala, akuimarishe katika neno lake, akuwezeshe kuwa na matendo mema. Lakini hayo yote utaweza kama huna utii kwake na kwa sauti yake. Asante. Mungu.